Haimaanishi unajua sasa kufanya psychological assessment. Sawa? Wewe umejifunza hizi traits tano. Umejifunza openness, conscientiousness, umejifunza agreeableness, extrovertness, neuroticism. The five traits. Hizi traits unatakiwa uweze kuzifanyia scoring, alafu uziingize kwenye personality profiles. Alafu zile personality profiles ndo utazitumia kudetermine huyu ni binadamu wa aina gani. Sawa? Eh? Naomba nikueleze tofauti. Trait ni kama vile ingredients. Ukienda sokoni, let's say umeenda sokoni, labda ni Buguruni au umeenda sijui ni Boma, ni Mabibo, umeenda sokoni. Ukifika sokoni pale Kigogo ukiwa unanunua vitu, vile vitu ni ingredients za kile utakachoenda kupika, si ndio? Kwa uzichukulie hizi five personality traits kama vile ni ingredients umeenda sokoni kuzichambua, kununua. Ukishanunua unanunua kiwango, si ndio? Kuna viwango ambavyo unapima kwamba nataka nyanya tano, labda nataka sijui vitunguu vingapi. Kwa hiyo unatengeneza, unafanya pale pale scoring. So zile traits lazima uzifanyie scoring. Ukishafanya scoring, unaenda unatengeneza kitu tunaita the personality profile, ambayo ndo the actual characteristic of this person, the whole being. Sawa, utasikia Wacuba wanasema entender el ser como un todo, understand the human as a whole. Yote ndo tunasema hapa ni recipe. Kwa traits zichukulie kama vile ni ingredients, hizi profiles zichukulie kama vile ni recipes. Sawa? Kwa hiyo ni recipe.